Nashukuru Mungu leo actually leo tuzindue EP. EP ishatoka na wote tunajua EP tayari. Leo ni siku ambayo tunafanya performance ya EP ya platform. Kwa nadhani leo tunafanya performance yake. Watu washasikiza nyimbo, wanakuja kuona uwezo wake wa live sasa jinsi ya kufanya live na band na vitu kama hivyo. Lakini ni kama celebration ya hiyo EP kwa sababu hatukufanya celebration before. So yeah.
Okay. Tuambie kuhusiana na safari nzima. By the way, changamoto, challenges za hapa na pale na vitu kama hivyo.
Changamoto za hapa na pale, unajua kuchoka. Mimi kwangu ni kuchoka peke yake, lakini nyingine we can fight for the challenges. Yeah.
Okay, as a producer, CEO pia competition ya muziki unaionaje?
Competition ya muziki iko poa na tunaiweza vizuri na tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuongeza nguvu ili kuwa sehemu ambapo kila mtu anapenda kuwa kesho na kesho kutwa. So yeah, nadhani let's keep on doing. Yes.
Okay. Sawa, wewe ni producer lakini pia ni CEO kama ambavyo umeweza kujitambulisha hapo. Tumeona kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Tunaona Chino Wanaman ambaye ni dancer wa MARIOO. Tunaona mafanikio ambayo anazidi kuyapata kila siku ambayo anaitwa leo. Moja ya swala ambalo watu wamejiuliza juzi kati kwenye bio yake pale ametoa ile I mean dance, yes, official dancer wa MARIOO.
Official dancer.
Ni kwamba sasa hivi hafanyi kazi na MARIOO as a dancer.
Hapana, Chino ni kijana ambaye Mungu amembariki saizi as a artist, as a dancer artist. Anafanya vizuri sana, unaelewa vizuri eh? Na kijana mwenzetu anafanya vizuri, unampa space ili azidi kufanya vizuri zaidi. Ukimbania unakuonekana una roho mbaya, alafu the end of the day wewe mwenyewe unakuwa haikusaidii chochote. Kwa hiyo naamini Chino ni dancer ambaye Mungu amemfungulia saizi, ndio maana tumempa space. Akiwa na nafasi anafanya kazi na MARIOO, lakini yeye awe na muda wa kufanya vitu vyake mwenyewe ili akue zaidi. Ukimwona na jopo kubwa la watu nyuma yake, kuna watu ambao inabidi awasaidie, unaelewa vizuri. Kwa hiyo tumempa space aweze kufanya kazi, aweze kuwasaidia watu wengine ambao wako nyuma yake pia, lakini akipata muda anafanya kazi na MARIOO kama unavyoona. Unaona, kwa sababu hauwezi kutengeneza frictions. MARIOO na show, Chino naye na show. Kwa hiyo Chino aache show riziki huko sababu ya huku. Haiwezekani, inabidi riziki zote ziingie kwa sababu zote zinatuhusu. Kwa hiyo akiwa Chino na show yake anafanya, akiwa free anakuja anaua. That's how we move. Yes.
Kwa sababu anafanya kazi kama solo artist.
Exactly.
Sawa, kuweza kufanya kazi kama solo artist, maybe kutoa ile kwamba ni official dancer wa MARIOO, hamuoni kwamba inatengeneza mindset za mashabiki kwamba labda maybe kuna misunderstanding kati yake na MARIOO?
Hapana, ni mentality tu, ni negative thoughts. Yeah, ni negative thoughts. Lakini nadhani hakuna kitu chochote kibaya kinaendelea. Sisi we are family, unaelewa vizuri eh? Na tunaendelea kupigana kesho hadi kesho kutwa kwa sababu tumefika hapa kwa sababu ya roho zetu nzuri, tumefika hapa kwa sababu ya kupambana. Tukupo hatuna, Mungu ametupatia, you get it. Unaelewa vizuri, na bado tunazidi kusaidiana kama unavyoona na kina platform leo na EP yake, utamwona Chino hapa, utamwona MARIOO, utamwona kila mtu. It's a big family, you get it. Na tumebarikiwa sasa hizi eh. Kwa hiyo na watu wanapoanza kupata baraka, kuna muda shetani anaingia katikati eh. Watu wanaongea ongea maneno na vitu kama hivyo, lakini hamna nothing is bad.
Okay, Aba, tujapata nafasi ya kupiga story na wewe kwa sababu leo huko hapa I think tutapata majibu sahihi sana kuhusiana na kile ambacho pia kilitrend hivi karibuni. By the way, kuna nyimbo ambayo pia MARIOO alifanya na Alikiba ilivuja, lakini pia before inasemekana kwamba alifanya na ABBY CHAMS. Labda kwa sababu wewe ni producer na ngoma ilitoka studio kwako, hiyo ngoma imeendaje kwenye social networks? By the way, ilipostiwa kwa Mange Kimambi. Hii ikoje?
Nadhani ndio ilikuwa ndo complaint kubwa ya MARIOO au ya management kwamba nyimbo walikuwa nao sisi na kina ABBY CHAMS imeenda vipi kwa Mange, kwa sababu wao ndio walikuwa nayo. Kwa moja kwa moja, hata kama sio wao, kwa bahati mbaya pengine labda mtu mwingine amefanya hivyo, ameivujisha, moja kwa moja utadhani labda ni wao. Na ndio kitu ambacho kimemuumiza MARIOO kwa ukubwa zaidi nadhani. Kwa kibinadamu unaweza usielewe kwa sababu hata awali nimeongea na management ya Abby eh. Why mmepeleka nyimbo huko, wanasema sio wao, labda watu wengine. Mimi am a positive guy. I believe wananiambia ukweli kwamba sio wao, labda watu wengine. Unaelewa vizuri. Lakini kwa mtu kama MARIOO, mtu ambaye inamgusa moja kwa moja, hawezi kuamini kwamba nyimbo sio wao walio kwa Mange. Lakini the end of the day nashukuru Mungu, mimi as the mwakilishi wa management ya MARIOO, as a management nimetoka nimeenda kukaa na kina ABBY CHAMS, nimeongea nao, tume clear the air kwamba jamani, hivi sivyo ambavyo vitu inabidi viwe, kuna vitu we are better than that. La vizuri bwana. So nadhani Tumemaliza.
Huwa mna maintain vipi hii situation? MARIOO amezungumza kwenye interview na Wasafi na akazungumza akatoa dukuduku lake moyoni. Amezungumza na akasema kwamba hata kuja kusaidia wasanii wa kike kwa kile ambacho pia amekifanya ABBY CHAMS, na akasema likitokea lingine atamfanya kitu kibaya. Kauli neno kitu kibaya, labda pengine mtu anaweza kanafikiria huyu amezungumza hivi, inaweza katokea kweli baya. Huwa mna handle vipi hii situation kwa mtu kama hivyo? MARIOO ni msanii wako, ana hasira kama hizo na pressure za mitandao labda kwa ujumla.
MARIOO ni binadamu kama wewe, kama mimi, kama yeyote. Anaweza kuna muda akateleza bila kujijua na vitu kama hivyo, kwa sababu ya hasira na vitu kama hivyo, kwa sababu wewe unamjua MARIOO sio mtu wa kuongea, eh? Na ni mtu ambaye yuko poa sana. Nadhani labda hiyo kauli ya kusema kwamba atamfanya kitu kibaya ni kauli ya kuteleza tu. Na mimi hata nilivyokaa na ongea na manager wa ABBY, nilimuelezea kwamba ameteleza bahati mbaya na tuichukue katika njia hiyo ya kuteleza. Na mimi on behalf of management naomba radhi kwa yeye kusema hivyo, lakini it's okay. Sometimes kuna muda tunakwazwa to the point tunashindwa kujua nini cha kuongea. Unaelewa vizuri? Lakini nadhani ieleweke kwamba yeye binadamu aliumizwa na ameongea hivyo kwa sababu ya kuumizwa kwake. So, but we are good now. Yes.
Okay. Saluti sana mzee wangu.
Nashukuru.
Hey, S, A, S, A, A, A. Mbona nikikuona moyo wangu unadunda hapa na sio kawaida, umenifanyaje mwenzio? Si, Edi, si, mbona nikikuona moyo wangu unadunda hapa na sio kawaida, umenifanyaje mwenzio? Na tena hata kama hujanishika, kama kuna baridi lote linaisha, joto linapoa. Si kwisha kwako nimekwisha, siwezi kabisa, siwezi kubisha. Hey.